Kwa pamoja, kwa pamoja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wafanyabiashara wa Kariakoo na Tanzania nzima, kwanza naomba tuwe na busara na naomba tuwe na utulivu. Tunayafanya hapa ni kwa niaba ya Watanzania nzima. Kwa hiyo naomba tutulie. Mwisho nikimaliza kuongea, kama kuna changamoto ambayo mjaelewa, tutajadiliana hapa. Mimi mwenyekiti wenu ni mtu wa maridhiano, napenda tujadiliane na tuzungumze hoja kwa hoja, sio hoja na rungu. Napenda niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu tangu ilipotokea siku mbili tatu za nyuma, lakini napenda niwashukuru kwa busara zenu ambazo mmekuwa kama mmetulia mkisubiri viongozi wenu tuliokuwa Dodoma tuweze kuyatatua mambo kwa amani. Changamoto hii ndugu zangu ni kubwa, na tukumbuke imetokea mara mbili, mwaka jana mwezi wa 5 na mwaka huu. Kwa hiyo kilichokuwa kinazungumzwa ni kwamba hawa watu wanafanya makusudi, hawa watu watazoea, hawa watu washughulikiwe. Haikuwa jambo jepesi. Mnaona nguvu iliyotumika na jeshi la polisi. Sina mashaka na utendaji wa Inspector General wa Polisi, ni mbobezi mzuri, lakini nguvu walioitumia sio rafiki kwa wafanyabiashara. Polisi analinda mali na raia, lakini halindi mawazo ya mtu. Kufungua duka na kufunga duka ni maamuzi binafsi ya mfanyabiashara, huwezi pangiwa na mtu. Kazi ya serikali ni kuweka, kufacilitate biashara, weka mazingira mazuri ili uweze kuchukua kodi. Lakini mfanyabiashara amefunga duka lake, amekaa pembeni, ujue moja, amevurugwa. Lakini pili, amekata tamaa, anategemea duka lake, anategemea maisha yake. Usitumie nguvu, tukae mezani tuzungumze. Kwa hiyo ndugu zangu, haikuwa jambo jepesi, na tulionekana ni kama waahidi kwamba hawa watu wamefunga mwaka jana na mwaka huu wanafunga, msiwasikilize. Hawa ni wahuni, wanataka kutisha serikali, washughulikie. Mimi binafsi kama mwenyekiti wenu na viongozi wangu hapo wa jumuiya, baada ya kufanya ule mkutano wa Natoglo, niliitwa polisi mara 4. Niliitwa polisi mara 4. Na unaenda tu unafika, unahojiwa, hana majibu, nenda. Unahojiwa, hana majibu, nenda. Dalili za mvua ni mawingu. Nikajua hapa huyu anataka kuniambia tushuka Central chini huko. Mimi ni mwakilishi wenu. Kwa yoyote anayofanyika Kariakoo, nimebeba dhamana hiyo mimi. Mnanituma nyie. Kwa hiyo ukiniweka ndani unapoteza muda wako bure. Nimebeba mawazo yenu kwa uwakilishi wenu. Sikuwa mwoga. Nilisimama kwenye kile ninachokiamini, uwazi na ukweli. Nilipofika Dodoma, nilitangulia mimi. Tena baada ya kupata taarifa kwa mwenyekiti wa RAA, akiniambia mwenyekiti, kule hakujakaa vizuri, tufanye juu chini. Nikaita kikao haraka, tukazungumza na uongozi wa jumuiya, wakaniambia mwenyekiti, tangulia Dodoma haraka. Lakini Dodoma utaendaje? Nilichokifanya ni kumpigia simu waziri wa viwanda na biashara. Mama yule alikuwa anatoka Hija akiwa amefika Dubai. Akaniambia kweli mwenyekiti, mna hoja za msingi, lakini inatia shaka, naomba uende Dodoma ukonane na waziri wa fedha. Nikampigia simu waziri wa fedha, alikuwa Morogoro. Nikamwambia na kuna dharura kubwa na kuna viashiria Kariakoo. Mimi ni middleman kati ya serikali na nyie, ndio kiongozi wenu, ndio dereva wa basi hili. Lazima nifanye pati yangu na niwajibike kurescue wafanyabiashara, lakini kikubwa kuwavusha salama. Mali zenu ziwe salama na nyie pia muwe salama, ndio wajibu wa kiongozi. Baada ya kumweleza waziri wa fedha, aliniambia tukutane Dodoma. Nilienda pale ofisini kwake, Nikaongea, nikampa hoja zangu tano. Akaniambia una hoja za msingi. Ni kweli haya mambo? Nikamwambia ndio uhalisia. Ni kitu ambacho hakifanyiki duniani. Kwamba afisa wa TRA. Aya, naomba tuendelee jamani. Kumbuka nilishia pale nilipofika ofisini kwa waziri wa fedha. Baada ya kumwelezea Mheshimiwa Waziri wa Fedha kituko ambacho kilifanya yeye acheke na mimi nicheke, ni kwamba nilimwambia TRA kwenye soko letu la kimataifa la Kariakoo, afisa wa TRA anakuja Kariakoo, anakuta kifurushi, anakuambia nipe risiti, unamuonyesha, anakuambia thamani yake ni ndogo.
Naam, nani naongea? Sawa, niko kwenye kikao, nitakupigia simu baadaye kidogo sio nitumie message, nitumie message. Nitumie message.
Ni kituko, ni kichekesho. Amegunduaje kwamba huu mzigo umenunuliwa dukani au mzigo umenunuliwa kwa machinga? Ameipata vipi thamani ya risiti kwa uhuru wa mfanyabiashara ambaye anauza same product, yuko nje na mwingine yuko ndani? Mmoja hatoi risiti, mmoja anatoa risiti. Ana umungu gani? Ana uchawi gani? Ana karama ya aina gani? Kujua thamani ya mzigo huu sio sawa. Kwa hiyo ukiangalia unaona ni kichekesho. Nikakaa na Mheshimiwa Waziri tukazungumza, na changamoto nyingine zile alizofanya TRA, wanaingia kwenye VAT, anachomoa VAT bila reconciliation, bila kukaa na kudialogue, inapita juu kwa juu. Lakini kuna kituko kingine ambacho bila aibu wanakuambia faini ni milioni 15. Hivyo wanafikiria ni mfanyabiashara, ni mchimba madini au ni jambazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukikaa kujadiliana tunaona hapa wamechemka. Na nikamwambia Mheshimiwa Waziri, kwa hili tunahitaji kurescue haraka. Mheshimiwa Waziri akanisikiliza, akaniambia sasa nakupa ushauri. Kalete timu yako, na yeye atachukua timu yake Wizara ya Fedha, atamwalika waziri wa Viwanda na Biashara na timu yake, na kamishna mkuu wa TRA awepo na timu yake. Mimi nikajiongeza, nikaita viongozi wangu, nikaenda extra mile, nikachukua TPSF ndugu yangu hapa, nikaita na chemba, kwa sababu tunaenda kuzungumza na nchi. Tukasema tukae mezani sasa, hoja kwa hoja tujadiliane. Tunataka tupate mwafaka bila kutumia maguvu. Wafanyabiashara wametafuta mitaji yao kwa akili zao wenyewe, kwa nguvu zao wenyewe, wasibuguziwe. Mheshimiwa Waziri akasema kikao kitafanyika kesho yake asubuhi. Kesho yake tumeingia tukakuta nao walijiongeza zaidi, makatibu wakuu, manaibu waziri, mawaziri walikuwa watano, mwanasheria mkuu naye ametima pale, watu wa TAKUKURU, timu nzima ya serikali walikuwa pale. Na ukumbuke bungeni kunaendelea na bajeti, lakini waziri alikubali kuwepo pale na waziri wa mipango alikubali kuwepo pale. Tuliwaambia nafasi ya kwenda kujibu hoja bungeni, hizi tu hoja nzito kuliko za bungeni. Zile mna kaimu, zile mna naibu, watajibu huko. Tukae hapa tujadiliane. Tulijadiliana kwa umakini vizuri, na hoja zetu zote ambazo tulitebo pale mezani zilipita. Napenda kwa dhati kabisa nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka sakafu ya moyo wangu, na amethibitisha R4, ile R ya reconciliation. Tulikuwa tunawindwa kama panya na chui, kutafunwa, vyombo vilikuwa vinatuangalia, hawa watu wanaishia wapi, wanataka nini, mbona wamefunga Mbeya, mbona wamefunga sijui Arusha, mbona wamefunga wapi, wanataka nini kwenye nchi hii? Niliwaambia Kariakoo ndio kitivo cha biashara Tanzania, lakini Kariakoo ndio hub ya biashara kwenye nchi nane zinazotuzunguka. Tunahitaji uhuru, tunahitaji uhakika Na haya mambo wafanyabiashara wamechoka kwa sababu yanajirudia rudia. Tulipokaa pale tulipokubaliana, moja ya kitu kikubwa alichokifanya Kilatu mbele ya kamati, alisema amekubali, kwa sababu alitoka nje akaenda kuongea na simu. Najua aliongea na Mheshimiwa Rais, haikuwa rahisi. Akaongea na simu, baadaye akarudi ndani akasema, mwenyekiti alikuwa ni Profesa Kitila Mkumbo, tumekubaliana na hoja zao na tunawaahidi, moja, hawatakuja Kariakoo kwenye kamata kamata tena. Wafanyabiashara Kariakoo wana akili, wafanyabiashara Kariakoo wanajitambua. Kilichofanyika pale, naomba tusikilizane, kilichofanyika pale ni makubaliano ya dhati mbele ya waziri na sisi tukiwa pale, na akataja mambo matatu. Jambo la kwanza, kamata kamata imesimama. Jambo la pili, kwa nini hawatajirudia tena? Ndio tuulizane hapo kwamba mmesimamisha kamata kamata, ndio inawezekana ni janja janja kwenu, kesho mkarudi, kwa sababu tulisha practice, tulishaona nyuma, mwaka jana mmesimamisha kamata kamata na baadaye mkarudi. Sasa tunataka tiba ya kudumu, kusimamisha sio issue, issue tupate tiba ya kudumu. Na sisi tulienda pale tuna akili, tumejenga hoja tukiwa tunajitambua na tunaishi Kariakoo na hatupendi yatokee. Kwa hiyo tunavyowaambia, tunawaambia kitu ambacho cha ukweli na cha dhati. Hatuwezi kudanganywa kama watu wadogo. Tulimwambia kamishna, sawa, umesimamisha, tupe majibu, utarudi vipi, hautarudi tena? Akasema ameruhusiwa na Mheshimiwa Rais kuboresha ule mfumo wa forodha pale bandarini. Na mimi nitegemea mngepiga makofi sana, kwa sababu tatizo letu kubwa ni mfumo wa forodha bandarini. Kilichokuwa kinatupa changamoto ni mfumo wa forodha bandarini. Sasa kamishna mkuu amekubaliana na hilo, tukamwambia tumekuelewa, tumekusikia, lakini bado tuna hoja nyingine. Hoja nyingine, faini za kuchukuliwa zile VAT return mnaondoka nazo bila utaratibu, wafanyabiashara wanalia Kariakoo, tunaomba jibu hapo. Akasema wote waliochukuliwa faini return zao watarudishiwa na hesabu zitaendelea kama kawaida. Tukamwambia bado tuna hoja nyingine ambayo inataka majibu ya haraka. Mmesema kuna milioni 15 faini, mmetumia vigezo gani, kwa utaratibu upi na kwa uhalisia upi? Mheshimiwa Waziri akatolea maelezo, akasema ile faini ya milioni 15 walikuwa wanasema kwamba mfanyabiashara atozwe faini isiyozidi, kama umekamatwa na mzigo wa milioni 200, ukitozwa 20% ambayo tulikubaliana, ina maana ni milioni 40. Lakini tukamwambia pamoja na yote na uhalisia hatulitaki, tunataka turudi pale pale, kwa sababu faini sio mapato ya TRA. Kwa hiyo msichukue faini kama ndio kigezo chenu cha kuingiza mapato. Wakasema inarudi bungeni na inaenda kufanyiwa kazi na haitapita. Ndugu zangu, haikuwa jambo jepesi. Na mimi tulipotoka kwenye kile kikao cha pale kwa Mheshimiwa Waziri, tulienda kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe. Na tulimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafanyabiashara Kariakoo wamekata tamaa kwa sababu ile tume yako iliundwa kipindi kile, majibu yake yalikuja hawajapata majibu sahihi kuona utatuzi wao unakwendaje. Mheshimiwa Waziri Mkuu alijibu kwamba changamoto tulizopelekea kipindi kile zilikuwa ni 41, 35 zilikuwa za kiutawala, changamoto 6 zilikuwa za kisera, na katika hizo 6, 3 walishafanyia kazi. Tukaambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafanyabiashara wa Kariakoo wangepata majibu hayo aidha kupitia kurugenzi ya habari au kupitia waandishi wa habari, waelezwe kilichofanya ni 1, 2, 3, 4, za kisera ni 1, 2, 3, na hizo za kiutawala 1, 2, 3. Serikali ikasema inamaliza bunge hili na itachapisha majarada na italeta. Sasa ndugu zangu, baada ya kumaliza pale kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzangu hao tukamaliza kikao wakatoka. Nikapigiwa simu usiku na Mheshimiwa Rais. Akaniuliza vipi Kariakoo? Nikamwambia tumemaliza kikao, tumekubaliana 1, 2, 3.
Akasema mfumo ule ameagiza urekebishwe haraka sana. Mheshimiwa Rais anawapenda wafanyabiashara na amesema alishatamka kwa kauli yake, sio mara moja, kwamba anataka mazingira mazuri ya wafanyabiashara, lakini anataka kodi zisizo waumiza wafanyabiashara. Kwa hiyo akasema amemwagiza kamishina mkuu wa mamlaka ya mapato mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 pale bandarini patakuwa pamenyoka. Na moja ya vitu tulikuwa tunawaambia hawa wenzetu wa kodi ya mkoa, kodi Kariakoo, kwamba maji kwenye kisima kile pale yasafishwe. Kwa hiyo mwenyewe Mheshimiwa Rais ameahidi mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 pale bandarini patakuwa pamenyoka. Sasa tuje kwenye uhalisia. Tumefunga maduka fine, na tumesema hatutaki kukubaliana na hili. That's good. Nimezungumza na waziri mkuu, lakini kwa sababu wafanyabiashara washaona kwamba anawadanganya au hawana imani naye au ile tume kutoka majibu, nimepata simu ya Mheshimiwa Rais, lakini bado siwalazimishi kuwe na amani hiyo hiyo. Mimi niliomba nikasema, Mheshimiwa Rais, nakwenda kuambia wafanyabiashara, mimi kama mwenyekiti nawaambia na wathibitishia hayo tuliyokubaliana, na tunawaambia na ukweli, na hapa tunaweka mkataba wetu. TRA kama huo mfumo hajaweka vizuri, na tuliwaambia mkiweka mfumo vizuri tutakuwa kama vituo vya mafuta. Ukienda kituo cha mafuta huwezi kwenda kukamata stakabadhi, receipt, FD, sijui nini, mambo yamemalizika huko huko. Wafanyabiashara wanataka walipe kodi zote kule kwenye kapu moja, ndio kilio chetu. Sasa ukiambiwa mfumo ni nini, mfumo ndio huo, kama walivyofanya watu wa mafuta, kodi zote za mafuta karibu 25 zinalipwa depo. Ukienda kituo cha mafuta unaweka mafuta na kuletea risiti, unaiacha unaenda. Ndio maana ya kuboresha mfumo, na ndio maana kwamba hawatarudi tena, kwa sababu mfumo ukishakaa kule anakuja kufanya nini huko wakati kodi zote umeshalipa kule? Lakini kodi za haki, kodi zinazolipika za haki. Sasa tuna maamuzi yetu binafsi. Kama mwenyekiti wenu nimezungumza hayo na Mheshimiwa Rais amenithibitishia hayo. Sasa ni uamuzi wetu tuchague njia ya kuendea. Nimetoa rai sana. Mimi naamini meza ya majadiliano. Tulishafanya migomo nyuma, nakumbuka EFD iliishia wapi, na tulitumia bado tunaendelea kutumia EFD. Tunapoenda mbele ya serikali, nataka tuwe na hekima na busara kubwa, taratibu tuingie nao, lakini mambo yetu yatatuliwe. Tukienda hovyo hovyo utasukumwa pembeni na bado mambo yale hayatatatuliwa na maisha yataendelea kuwa vile vile. Nilikuwa na hofu sana kwamba tungeshindwa kupata mwafaka, kifuatacho ungeona TRA wangeweka nguvu kubwa ya kutunyosha mara mbili au tatu ya hiyo, kwa sababu tumekwenda mbele tumekwama. Lakini unapokwenda mbele na kamishna anatulizwa, anatulia, ina maana tumeshinda, na ukweli tumeshinda. Ila siwalazimishi na sina power. Kama nilivyowaambia jeshi la polisi, hauwezi kuwa ndani ya mawazo ya mfanya biashara. Uamuzi ni wa kweli. Mkiridhia kufunga maduka sina tatizo. Mkifungua maduka mtakuwa mmefanya vitu viwili. Kwanza mmeniheshimisha mwenyekiti na kuonesha kwamba mna imani na mimi, lakini pili, rais ataona kweli wale wafanyabiashara walikuwa na shida hiyo. Lakini kama mtaamua kuendelea na kufunga maduka sina tatizo, kwa sababu ni hiari yenu na ni dhamana yenu. Narudia kuwaomba wafanyabiashara, tunapozungumza na serikali, serikali si mtu mmoja, ni taasisi. Tuwe na weledi, tuwe na hekima na tuwe na busara. Na tukumbuke miaka michache nyuma kwenye serikali hii ya CCM, miaka michache nyuma swala kama hili lilikuwa halizungumziki. Serikali hii ya CCM miaka michache nyuma swala kama hili lilikuwa halithubutiki, halizungumziki. Lakini leo serikali hii ya Mama Samia tunazungumza, tunaongea na tunaamini kwamba reconciliation yake ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda niwashukuru tena, na nimetoa haya nikiamini kwamba mtanielewa, na nawatakia siku njema, nawatakia mchana mwema. Mungu atubariki. Asanteni.